Tuna imani ya kwamba Mungu ameendelea kuwalinda, ameendelea kuwa pamoja nanyi, na sisi pia Mungu ametulinda tangu tulipoondoka katika mji huu. Kwa kweli tumeweza kwenda sehemu zingine na Mungu ameweza kutulinda. Tunataka tuweze kuchukua muda mchache tuweze kusema maneno mawili matatu yanayohusiana na ufalme wa Mungu, maana hakuna jambo ambao wanadamu wanahitajika waweze kuliangalia kwa makini na kulichunguza kwa makini kama ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Na ndipo Yesu wakati alipokuwa hapa duniani alikuwa anazunguka na kuambia watu ya kwamba waweze kutubu, kuamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na sisi pia tunasema hivyo hivyo ya kwamba ufalme wa Mungu pia umeweza kukaribia. Tumeweza kutoka katika sehemu ya Molo ambayo tumeweza kupeana ujumbe, na baada ya mvua tumeweza kutoka mji wa Molo na tukasema wacha tuweze kusema maneno mawili matatu katika mji huu wa Salgaa, na tunataka tuweze kuomba na ndio tuweze kuendelea na mafundisho kadhaa wa kadhaa. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunasema ni asanti kwa vile umetulinda na umetuhifadhi, umetuongoza, umeweza kutufikisha katika sehemu hii ukiwa na lengo na madhumuni tuweze kufikisha ujumbe wako katika sehemu hii. Tunapoutoa ujumbe wako, tunaomba kukubalika na neno lako liweze kupata nafasi ambalo litaweza kubadilisha mioyo ya wakaaji wa sehemu hii ya Salgaa, waweze kukurudia wewe uliye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Wabariki na ubarikie wao kazi ya mikono yao. Zaidi ya yote Bwana, utuandae kwa ajili ya ufalme wako zote kwa pamoja. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Ndugu zangu wapendwa, mahali popote mnapotusikiliza, tunajulikana kama wana FBII. Wana FBII maana yake fundisheni Biblia iwaokoe. Fundisha Biblia iwachome iwaokoe. FBII ndiyo maana yake. Na unaweza ukatupata katika TV ya online ambayo inaitwa BND TV, maana yake Biblia Nuru ya Dunia Television, ambayo inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukatupata katika mtandao wa YouTube na vile vile unaweza ukatupata katika mtandao wa Facebook. Kwa hivyo tunatumai ya kwamba mmetukaribisha, na natumai gari haina namba, ni ya mwizi. Kwa hivyo tunajitambulisha kwa majina. Mimi naitwa Francis Dasha na niko na msomaji ambaye anaitwa Vincent Nyongeza ambaye ningetaka aweze kuwasalimia pia na yeye, na tuko na ndugu mwingine anaitwa Paulo Hassan. Hebu ndugu yangu Nyongeza aweze kusalimia wakaaji wa Salgaa.
Ay, sawa kabisa. Hamjambo wapendwa wa Mungu, natumai kwamba Mungu amewapa nafasi hii ili tuwe ni wenye kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu kwa majina vile ambavyo mmepata kutoka kwa mwalimu mwenza. Hayo ndiyo majina ya kwangu, na vile vile pia nafahamika kama Mwalimu Tornado kwenye viwanja na vile vile kwenye mitandao utaweza kupatana na mwalimu vile vile Tornado.
Asante sana. Kwa hivyo tuko na mwenzangu pia anaitwa Paulo Hassan ambaye pia nayo nitaweza kumpa kipaza sauti aweze kuwasalimia, ambaye anatuchukulia video, maana kuna watu wengi sana ambao wanategea mahubiri haya. Karibu Paulo.
Basi wakaaji wa Salgaa wasalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama jinsi walivyotangulia kusema kwa majina, mimi ni Paul Hassan na tunawakaribisha kwa wakati huu ambao tutakuwa pamoja nanyi.
Asante sana. Tuko na mwingine anaitwa Ustadh Fred Onyango ambaye ni mwalimu mashuhuri, naye pia anataka aweze kuchukua kipaza sauti aweze kutoa salamu, na baadaye tutaweza kuingia kwenye mnakasha ama kwenye mahubiri. Sijui kama ameweza kuondoka kiasi, na kama ameondoka tutaweza kuendelea. Maana tumefungua mkutano kwa maombi. Nataka niweze kuwakaribisha kwenye mafundisho yetu ambaye haswa tunafundisha watu waweze kumfahamu na kumuelewa Yesu ambaye ndiye njia ya kweli na uzima. Hebu tusaidie kitabu kinaitwa Yohana 14 mstari wake wa 6. Huyu Yesu ndiye njia ya kweli tena ya uzima. Hakuna mahali popote unaweza ukapita uweze kufika kwenye ufalme wa Mungu bila kufika kwa Yesu. Na ukimpata Yesu tayari umeupata ufalme wa Mungu. Hebu soma andiko hilo tusikie.
Linasema hivi:
Ndiyo.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Basi kwa hivyo Yesu alisema maneno haya ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hii njia ambaye ni Yesu mwenyewe sio njia ya kwenda Nairobi wala kwenda Mombasa, bali ni njia ya kwenda kwa Mungu. Kwa hivyo watu wote ambao wanataka waende kwa Mungu, wale ambao wanataka waende kwa Mungu wanapitia kwa njia ambaye ni Yesu mwenyewe. Wale ambao watapita kwa njia nyingine watapita kwa njia isiyokuwa ya kweli. Kuna njia nyingi, lakini ya uzima ni moja. Njia ya uzima ni moja ambaye ni Yesu peke yake. Tumesoma Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, yaani sura ya kwanza ya Qur'ani mpaka sura ya mwisho ya Qur'ani. Hatujawahi kupata Muhammad ni njia ya kweli na uzima, wala hatujawahi kupata Uislamu ni njia ya kweli na uzima, hatujapata. Lakini ndani ya Biblia tumepata ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Shida ni ya kwamba wanadamu duniani wamemkataa kwa hiari na wengine wamemkubali kwa hiari. Sasa kuna wengine ambao hawajaweza kumuelewa ili waweze kumkubali, na hiyo ndiyo maana tumekuja sisi ni wahubiri ambaye hatujihubiri sisi wenyewe, tunamhubiri Yesu. Hebu nisaidie kitabu cha Wakorintho wa pili 1 mstari wa 19. Hakuna mwingine wa kuhubiriwa duniani. Wahubiri wote wanahitaji waweze kumhubiri Yesu, maana huyu Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Muhammad sio njia ya kweli, Isaya sio njia ya kweli, Uori sio njia ya kweli, Yesu tu ndiye njia ya kweli. Soma tusikie.
Maandiko yanasema hivi: maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
Yanasemaje? Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
aliyehubiriwa katikati yenu
aliyehubiriwa katikati yenu, ndiyo yaani mimi na Silwano
na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo,
na Timotheo,
hakukuwa ndiyo na sio, bali katika yeye ni ndiyo.
bali ni nini? Basi kwa hiyo huyu ni mwana wa Mungu aliyehubiriwa. Paulo alimhubiri, Timotheo alimhubiri, mitume walimhubiri, na sisi pia hapa Salgaa tunamhubiri, maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna mtu aliye ndani ya Salgaa, awe ni Muislamu, awe ni Baniani, awe ni Hare Krishna, mweupe, mweusi, mwekundu, wote hao wanadamu lazima wapite kwa Yesu ndio wafike mbinguni. Lakini wanadamu wamejianzishia njia zao wenyewe, wametafuta njia zingine za kupitia, wakakosa kupitia kwa Yesu.
Na watu wengine wamekataa ukweli ulio bayana, wakakubali hadithi za kutungwa na wajaja na wajajeule. Sasa mimi naomba niweze kusoma kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 2, nikuelezea kwamba Yesu maandiko yanamuelezea kama siri ya Mungu, na kuna binadamu ama wanadamu walio chini ya jua wanaodai na kujigamba wanamjua Yesu, lakini wakichunguzwa kwa makini hawamjui wala hawamfahamu. Naomba usome andiko hilo nisikie.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 anasema hivi: ili wafarijiwe mioyo yao,
Mstari wake wa 2 inasemaje? Ili wafarijiwe mioyo yao,
wakiunganishwa katika upendo,
wakiunganishwa katika upendo,
wapate utajiri wote
wapate utajiri wote,
wa kufahamu kwa hakika,
waweze kufahamu kwa hakika,
wapate kujua kabisa
wapate kujua kabisa siri ya Mungu.
siri ya Mungu, yaani Kristo.
Nani? Basi Biblia inasema kama kuna utajiri wa kipekee wanadamu wanaweza wakautafuta na ukawasaidia, sio utajiri wa kutafuta manyumba, sio utajiri wa kutafuta magari, bali ni utajiri wa kumfahamu Yesu. Watu wengi unaowaona wamechukua muda wao mwingi kwa ajili ya kutafuta utajiri wa dunia, ambao utajiri wa dunia ni wa muda kitambo tu. Lakini wale ambao wanamfahamu Yesu, wanamchunguza kila kuchao, wakimfahamu basi wanakuwa na utajiri ambao wanahitajika waweze kuwapelekea watu wengine. Unapomfahamu Yesu, basi utakuwa mtu aliye tajiri, na sio tajiri wa magari, bali ni tajiri wa kumfahamu na kumjua Yesu. Leo hii Yesu anazungumziwa katika njia mbalimbali. Kuna watu wanamzungumzia Yesu kama mwana wa Mariamu, kama kijana wa Yusufu. Kuna wengine wanamzungumzia Yesu akiwa yote ndani ya yote, yaani ukimpata Yesu umepata yote. Wengine wanasema basi hafai kuitwa Yesu, anatakikana kuitwa Yashua. Hao najua mji wao ndio huu Sariga. Sasa kuna mahali ambapo tumeweza kuangalia tukaona wanadamu wanahitaji waweze kufundishwa huyu Yesu ni nani, na sio wanadamu tu wa Sariga wana shida hiyo, bali wakati Yesu alipokuwa hapa duniani hiyo shida bado ilikuwepo. Hebu sikiliza andiko tunasoma 16:13 Mathayo. Hiyo shida bado ilikuwepo zamani, na vile hiyo shida ilipokuwepo zamani, Yesu aliitatua kivipi? Sikiliza sasa.
16:13 kitabu cha Mathayo, na inasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Ndiyo, ndiyo, Yesu alienda katika pande ya Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi
aliwauliza wanafunzi wake nini?
akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndiyo, hii ni swali iliyoulizwa na Yesu mwenyewe. Watu hunena mwana wa Adamu kuwa yeye ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasema nini? Wengine walikuwa wanasema Yesu ni Yohana Mbatizaji.
wengine Eliya,
Wengine walikuwa wanasema huyu Yesu ni Eliya.
wengine Yeremia
Wengine walikuwa wanasema huyu mwana wa Adamu ndiye Yeremia
au mmojawapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii.
Akawauliza,
Yesu akarudisha lile swali kwa wanafunzi wake,
ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
nyinyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simioni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu akasemaje? Ndiyo, ndiyo,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Teremka chini.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambiaje?
heri wewe Simioni Bar-Yona,
Heri wewe Simioni mwana wa Yohana,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
mwili na damu havikukufunulia hili.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Subiri, hapa tunaona swali liliulizwa. Yule aliyepata jawabu ambalo ni la kweli ni Petro. Petro alisema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini leo ukiwauliza watu ambao wanaishi duniani, hebu nisaidie Qur'ani 3 mstari wa 45. Hii Qur'ani ni kitabu kinatumika na Waislamu takribani bilioni 1.9, yani 1.9 bilioni wanafuata Qur'ani, lakini hawamjui Yesu maskini wa Mungu. Na naomba usikilize Qur'ani itakavyosema Yesu ni nani, ndio utajua Waislamu hawamjui Yesu. Wanazungumzia Yesu asiye yule wa kweli. Msikilize huyu Yesu wa Qur'ani
Kitabu cha Qur'ani sura ya 3 na inasema hivi: kumbukeni waliposema, ewe
aya 45. Ndio, kumbukeni waliposema malaika, ndio wewe Mariamu,
malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mwenyezi Mungu anakupa habari za kumzaa mtoto bila ya mume,
bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake
bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake.
la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
Ndio safi, jina lake.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Unasikia hii Qur'ani inasema huyo mwana ataitwa Isa mwana wa Maryam. Ukitafuta kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, mahali Yesu anaitwa mwana wa Mungu, hautapata. Wanajua tu Yesu ni mwana wa Maryam tu, hawajui ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kitu ambaye tunahitajika kufanya, wale ambao wana utajiri wa kumfahamu huyu Yesu lazima watawashuhudia Waislamu waweze kujua huyu Yesu ni nani. Kwa sababu utakapokuwa wewe unakaa hapa Salgaa na mnakaa na Waislamu na haujawashuhudia Yesu ni nani, basi wewe moto wa jehanamu bado unakungoja. Kwa hivyo kitu ambaye tunahitajika kufanya ni kuwaelezea ya kwamba maandiko yanamshuhudia Yesu kuwa ni nani. Ninaomba nisome andiko moja ya Qur'ani, alafu baadaye utajua ya kwamba ni lazima hawa watu wasaidiwe haraka iwezekanavyo. Naomba unisaidie Qur'ani sura ya pili, inaitwa Suratul Bakara, sura ya ng'ombe wa majani, sura ya pili aya ya 116. Soma usikie
Inasema hivi, na makafiri wanasema
inasemaje. Sasa Qur'ani haijanyamaza, bado inaendelea kuongea. Inasema na makafiri wanasema nini?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Sikia sasa. Yaani hata wale wanasema Mungu ana mtoto, Waislamu wanasema hao ndio makafiri, hata wamekufuru. Wale wamesema Yesu ni mwana wa Mungu wamekufuru. Kwa hivyo leo Waislamu wa Salgaa, Waislamu wa Salgaa pamoja na Waislamu wote dunia nzima hawajakubali Yesu ni mwana wa Mungu, hawajakubali. Na kama hawajakubali, Biblia inasemaje kuwahusu? Yohana 3:36. Hii ndio imesababisha tuje na hatutakosa kuja Salgaa. Tutawacha kukuja wakati Waislamu wote watabatizwa, na kama hawatabatizwa basi tutaacha kukuja mpaka siku ile tutaingia kaburini ama tuhame tukue hatuko Kenya. Soma andiko hiyo
3:36 pumzi ya Mungu inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
inasema nini? Yule anayeamini mwana wa Mungu sasa ana uzima wa milele. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, asiyemwamini mwana
Ndiyo, asiyemwamini mwana,
hataona uzima, hataona uzima, hataona uzima.
rudia tena, rudia tena. Hivi nikuulize, Waislamu uzima watatoa wapi jamii? Waislamu watapata wapi uzima wakati wamekataa mwana wa Mungu? Hiyo ndiyo shida ya mtu kuwa Muislamu, hiyo ndiyo shida. Kufunga utafunga saumu, kusali utasali mara tano, lakini uzima umeukataa.
Sasa lazima tujiulize, shida ni nini ambayo imefanya ndugu zetu hawa kibinadamu wameupotelea uzima namna hii? Kwa sababu kiongozi wao anaitwa Muhammad, mtume Mwarabu, aliandika Qur'ani akasema nini? Qur'ani 601. Hiyo ndio shida. Tukitatua shida hii, Waislamu wataanza kubatizwa moja baada ya mwingine. Soma tusikie.
Kitabu cha Qur'ani sura ya 6
Qur'ani 6:101, soma.
na inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye yani Muhammad anasema ya kwamba Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali ana mke?
Hata inawezekanaje Mungu awe na mwana na hali hana mke? Hiyo ndiyo sababu ya Waislamu kukataa Yesu ni mwana wa Mungu, hata kwa sababu Mungu hana mke. Kwa hiyo Waislamu leo wanasema Mungu wakati atakapokuwa na mke ndiye atazaa. Sasa hii tunasema ni akili duni, hii ni akili dogo ambaye tukiwafundisha Waislamu namna ambavyo Mungu anavyozaa, basi Waislamu watakubali, watabatizwa makundi makundi, wale ambao wanakubali kweli. Ninaomba Muislamu usikuwe na moyo mgumu, tega sikio lako, maana dunia hii inaisha. Yale ambayo yanaendelea, watu wa Sariga inatangaza ya kwamba dunia inaisha. Kwa hivyo wewe Muislamu unayekaa msikitini ukidai ya kwamba Mungu hana mwana, hiyo si kweli. Tena tunasema si kweli. Kwa nini? Mungu hawezi kusemekana, hawezi kuwa na mwana ati kwa sababu hana mke. Kwa mawazo hayo, wacha nitumie mawazo haya sasa na nisome hiyo Qur'ani kwa mawazo hayo hayo ya Waislamu. Qur'ani 18:50. Nataka nisome hiyo aya kwa mawazo hayo hayo ya Waislamu, alafu ndio utajua ya kwamba hiyo mawazo ya Waislamu haifanyi kazi abadan. Yaani ni mawazo iliyokwisha yenye haikusaidii. Soma tusikie hapo
Qur'ani 18 mstari wa 50 inasema hivi: nakumbukeni tulipomwambia malaika.
inasema nini? Ndiyo, ate tukumbuke Mungu wa Waislamu alipowaambia malaika. Ninaomba usikilize hii aya kwa makini. Kama wewe ni Muislamu, sikiliza hii aya kwa makini ninapoisoma, maana nitaifanyia operesheni hujawahi sikia. Yaani nitaifanyia operesheni yenye hujawahi sikia tangu uzaliwe. Soma andiko tena.
Inasema hivi: nakumbukeni tulipomwambia malaika msujudieni Adam,
Ndiyo. Walipo wafanye nini? Msujudieni Adam.
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Simama kidogo hapo. Hapa tunaona Allah ameamrisha mwanadamu Adam asujudiwe na malaika. Teremka chini.
Endelea kusema wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Ndiyo. Wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Simama hapo kwanza. Waislamu tawaona wanakurupuka maneno, wanasema nyinyi mnawezaje kuabudu mwanadamu wakati ambapo malaika wa Allah waliabudu mwanadamu? Maana Allah aliwaambia msujudieni Adam. Teremka chini.
Endelea kusema yeye alikuwa miongoni mwa majini
Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini.
na akavunja amri ya Mola wake.
Ibilisi alivunja amri ya Mola wake.
Je,
Swali sasa inakuja, je,
mnamfanya yeye
mnamfanya yeye Ibilisi?
na kizazi chake?
Unasikia Allah anasema Ibilisi ana kizazi. Swali kwa Waislamu, kwa yale mawazo Mungu hawezi kuwa na mwana maana hana mke. Kwa hiyo mawazo hiyo hiyo, Ibilisi ana kizazi, amezaa. Alizaa na mke gani? Waislamu mnafaa mtuonyeshe mke wa Ibilisi. Kama hamuna mke wa Ibilisi na Ibilisi ana kizazi, kwa nini mnakataa mwana wa Mungu ati kwa sababu Mungu hana mke? Sasa Ibilisi atakuwa yeye ndiye mkubwa kuliko Allah.
Tayari sana.
Sasa kwa mawazo hayo hayatoshi mtu kusema Yesu si mwana wa Mungu. Mimi naona kuna shida hapa, na shida sio Waislamu wa Sariga, shida ni Muhammadi. Muhammadi hapo ndiyo shida iko. Muhammad alifanya nini? 43:81 Qur'an. Hiyo ndiyo shida ya Muhammadi. Maana Muhammadi Alijua mwana wa Mungu lazima atatolewa ibada. Leo Waislamu wanasema nyinyi mnaabudu mwanadamu, nyinyi mnaabudu mwanadamu, kwa sababu wanasikia tunaabudu Yesu. Tunaabudu Yesu kwa nini? Na ni kwa nini Waislamu wamekataa kumwabudu Yesu? Soma andiko usikie kisungumkuti hapo.
Sema,
Muhammad anasema nini?
sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Muhammad anasema nini? Ati Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
angalikuwa na mtoto,
ati kama angelikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza kumwabudu.
Unaona, Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mtoto, mimi Muhammad ningekuwa wa kwanza kumwabudu. Kwa hivyo Mtume Muhammad ana habari mwana wa Mungu kuabudiwa. Kwa hivyo leo Waislamu watajua Yesu ni mwana wa Mungu, wataanza kumwabudu. Kwa nini? Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mwana, mimi ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto wa Mungu wangu. Sasa tunauliza Biblia. Biblia, ni kweli mwana wa Mungu anaabudiwa? Ni kweli Yesu ni mwana wa Mungu aliabudiwa? Tunauliza wale walikuwa na yeye. Wacha Muhammad ambaye alikuja kama Yesu ashaenda. Sasa tunauliza wale walikuwa na Yesu. Muhammad hata hakuona Yesu na macho hivi. Hakuona. Ni hadithi alihadithiwa za Yesu. Alafu anakuja anasema si mwana wa Mungu, wakati ni hadithi amehadithiwa. Si ati ya kwamba alikuwepo. Yeah, Muhammad amezaliwa kama Yesu ashaenda mbinguni. Sasa wale waliokuwa na Yesu hapa kwa hapa walijua Yesu ni mwana wa Mungu, walimwabudu. Naomba unisaidie kitabu kinaitwa Yohana 9 mstari wa 35. Mimi nataka niwaambie Waislamu wa Saiga, mnaweza mkafikiria tumekuja hapa ili tuweze kuwashambulia. Tumekuja kuwatafutia njia muingie katika paradiso ya Mungu. Kivinginevyo elimu hiyo ya msikitini ni macho tu, jehanamu inawakodolea. Soma andiko.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje,
Yesu akasikia ya kwamba wamemtoa yule kipofu nje,
naye alipomuona
naye alipomuona alisema nini?
alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema,
ni nani Bwana nipate kumwamini?
ni nani Bwana nipate kumwamini?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia yule kipofu, umemuona,
umemuona, naye anayesema naye ndiye.
naye anayesema nawe ndiye.
Akasema, naamini,
Akasema naamini, naamini Bwana.
naamini Bwana. Akamsujudia, akamsujudia, akamsujudia.
Akafanyaje? Akafanyaje? Kumbe huyu kipofu wakati alipojua Yesu ni mwana wa Mungu alimsujudia.
Naam.
Sasa mimi nauliza, kwa nini Mtume Muhammad hakupata habari hizi ya kwamba kabla azaliwe Yesu alikuwa tayari ashasujudiwa kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu? Tunauliza tena, kuna wengine waliomsujudia. 14:33 Mathayo
Naye inasema hivi, kitabu ni cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 33.
inasema nini? Tupe habari.
Pumzi ya Mungu
Inasema nini?
inasema hivi,
Hey,
nao walikuwemo ndani ya chombo
nao waliokuwemo ndani ya chombo
wakamsujudia
wakamsujudia wakisemaje?
wakisema, hakika, hakika, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Rudia tena, rudia tena, maliza. Ni nani? Kumbe hawa waliokuwa na Yesu ndani ya chombo walimsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa nani?
Wa Mungu
Na mwana wa Mungu hufanywa nini?
husujudiwa.
Muhammad, habari hizi zilimpita wapi huyu jamaa? Maana alikuja duniani kama hizi habari zimeandikwa. Kwa nini Muhammad hakujua Yesu ni mwana wa Mungu anayeabudiwa? Elimu ndio elimu pili mpiga chenga. Hebu nione kama kwa nini Muhammad alikosa kupata habari hizi. 757 Qur'an. Muhammad Kile ambaye kilifanya asijue, Muhammad hajui kusoma, kwa hivyo hakusoma hii. Kama Muhammad angejua kusoma, angejua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyesujudiwa, anayepelekewa ibada. Baadaye anakuja anasema kama Mungu angekuwa na mwana, mimi ningemwabudu. Sasa kwa nini hukujua Yesu ni mwana wa Mungu wakati imeandikwa? Soma hiyo.
Inasema Suratul Araf mstari wa 157, ambao mnamfuata mtume nabii
Hey. Inasema nini? Wale ambaye wanamfuata mtume nabii aliye umi, ambaye aliye umi.
aliye umi, yani mjinga, asiyejua kusoma wala kuandika,
Kumbe Muhammad alikuwa mtume asiyejua kusoma wala kufanyaje. Kwa hivyo hakujua kusoma Yesu ni nani.
ni mwana wa Mungu.
Alafu sasa unakuja kutuletea Qur'ani, te Mungu angekuwa na mwana ningekuwa wa kwanza kumwabudu, wakati ilikuwa imeandikwa na wewe hujui kusoma au kusoma. Nataka niwaambie hiyo ndio shida ya kwamba Muhammad kabla hajazaliwa hizi habari za Yesu kuwa mwana wa Mungu zimeandikwa. Baadaye anakuja na kitabu juzi, anasema kama Mungu angekuwa na mwana mimi ningekuwa wa kwanza kumwabudu. Bali Biblia inaweka wazi ya kwamba Petro alisema wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Yule kipofu akasema nimeamini wewe ni mwana wa Mungu, akasujudiwa. Hawa waliokuwa ndani ya chombo walimsujudia. Sasa tunauliza Mungu mwenyewe sasa, wewe Mungu mwenyewe, huyu mwana wako Yesu Kristo, huyu mwana wako Yesu Kristo ulimuita jina gani? 1:8, kitabu kinaitwa Waibrania.
Kitabu ni cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 8
Maana kuna wengine nao wanakaa Waislamu ambao pia nao hawajajua kuna Yesu na kuna Mungu.
inasema, lakini kwa habari za mwana
Inasemaje? Lakini kwa habari za mwana anasema nini?
asema, kiti chako cha enzi
Kiti chako cha enzi ndiyo.
Mungu ni cha milele na milele.
Kumbe baba yake alimuita Yesu nani?
Mwana
Alimuita kiti chako cha nani?
cha enzi Mungu.
Nani? Kumbe mwana anaitwa nani?
Mungu anamuita Yesu mwana.
Yaani Mungu anamuita Yesu mwana na anasema kiti chako cha enzi nani?
Naam,
Mungu.
Mungu.
Unaona eh? Sasa tunakuja tunauliza Mungu, huyu mwana wako Yesu Kristo aliyetoka mbinguni akaja, uliamrisha aabudiwe mpaka na malaika? 1:6 Waibrania.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza
Ndiyo, amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, anasema nini?
ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Wanani? Kumbe malaika wote wa Mungu wanamsujudu nani? Wanamsujudu nani?
Wanamsujudu Yesu.
Wanamsujudu mwana wa Mungu. Kwa hivyo hata malaika walimsujudu Yesu, walimwabudu Yesu. Kwa hivyo leo nataka niwaagize Waislamu ambao wamenisikiliza, msipokubali Yesu ni mwana wa Mungu, ndugu zangu, mtaangamia. Naomba nisome haya mwisho, alafu niweze kuzungumzia mambo kadhaa, alafu tuweze kumalizia. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 10 hadi 13. Hiyo ndio Injili, hakuna injili nyingine. Na ndio unaona watu ambao wanadai ni wahubiri, watu ambao wanadai ni wahubiri wamekosa kufikisha ujumbe huu kwa kuhofia ama kuogopea, lakini ukweli ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, watakao muamini ndio watakayepata uzima. Soma andiko hili.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu
Yule anayemwamini mwana wa Mungu
anao huo ushuhuda ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini
Asiyemwamini ndio
Mungu amemfanya kuwa wa uongo,
amemfanya kuwa muongo,
kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao
ndio hakuamini huo ushuhuda ambao
Mungu alimshuhudia mwanawe.
Mungu alimshuhudia mwanawe.
Na huu ndio ushuhuda
Na huu
Kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele.
na uzima huu umo katika mwanawe,
Kumbe uzima huo umo katika nani?
mwanawe,
Uzima huo umo katika nani?
mwanawe.
Muamini mwana wa Mungu uokolewe. Kuna njia nyingine, hakuna mkato, hakuna mlango wa nyuma, sijui ikaenda ikakuwa. Yesu ni mwana wa Mungu, wala haipingiki. Kama haujamkubali, kama haujamjua, mjue leo. Watu wengi hapa duniani wanaojidai pia ni Wakristo, hata Yesu mwenyewe hawajui. Chukua Biblia yako, inamuelezea Yesu vizuri, umsome Yesu, umjue. Yesu ndiye njia ambaye inawafikisha watu kwa Mungu. Yesu ndiye njia, tena kweli na uzima. Utakapomkubali Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ndiyo imani iliyo ya kweli. Hakuna imani nyingine. Imani ya kweli ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, si kuamini ya kwamba Yesu ndiye Mungu. Hapana, sijaona andiko hiyo. Lakini kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, maandiko imejaa kama mchele. Sasa naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 35 hadi 37. Hapa kuna mtu alikuwa ndani ya gari, wanasafiri na mhubiri Filipo. Filipo alimhubiria habari za Yesu, akataka kubatizwa. Filipo akamwambia no, siwezi nikakubatiza bila kuamini. Akaamini akasema, nimeamini Yesu ni mwana wa Mungu. Soma andiko hiyo.
Anasema hivi 8:36 inasema hivi: Filipo akafunua kinywa chake, naye akaanza kwa andiko lilo hilo, akamhubiri habari njema za Yesu.
Inasemaje? Anzia 35. Ndiyo. Ndiyo. Akamhubiria habari njema za Yesu.
Wakawa wakienda njiani,
Wakawa wakienda njiani,
wakafika mahali penye maji.
wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema,
Yule towashi akasema nini?
tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Ndiyo. Ndiyo. Maliza.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako
Filipo akamwambiaje? Ukiamini kwa moyo wako inafanya nini?
wote wote inawezekana.
Inafanya nini? Kumbe ukiamini kwa moyo wako inawezekana. Aliamini nini?
Inaendelea kusema hivi, akajibu akanena,
Ndiyo. Akajibu akanena
naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu,
nani? Kumbe imani ya kweli ni kuamini Yesu ni mwana.
wa Mungu,
Imani ya kweli ni kuamini Yesu ni mwana.
wa Mungu
Ukiamini unakuwa na imani ya Waislamu aminini imani hiyo, Wakristo aminini imani hiyo.
kweli.
Hiyo ndio imani ya kweli. Ukiamini tu paradise moja kwa moja. Lakini kwa hii imani ya msikiti hii, hii imani ya Qur'ani hii, haitawezekana kupata uzima wa milele kwa imani hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu mnayenisikiliza, ni ya kwamba dunia inapita. Dunia hii ni ya muda mchache. Wale ambao watakubali imani ya mwana wa Mungu, hao ndio watatengeneza paradiso yao wakiwa duniani. Kaburini hautaingia na gari, kaburini hautaingia na nyumba, kaburini utaingia na amali yako, kile ulichokitenda wakati ulipokuwa hai. Tulikuwa tumetembea kidogo, maana tulikuwa tunapita na tukasema ni vizuri tuweze kusema maneno kadhaa ambayo inahusiana na ufalme wa Mungu. Nitaweza kumkabidhi ndugu yangu Onyango, na yeye anaweza akasema mambo fulani fulani, alafu tuweze kumalizia na tuweze kuondoka. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Mwalimu Onyango, karibu uweze kusema mambo kadhaa, alafu tuweze kumalizia na uweze kuomba tufunge. Asante.
Haya, asante mwalimu kwa fundisho. Wakristo wapenzi, ni kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu ya hali ilivyo, na sisi ni wahubiri, hatuwezi kuacha kuhubiri kwa sababu kuna magonjwa. Maana kama kuna wakati ambapo sauti ya mhubiri inafaa kusikika, huwa ni wakati kama huu. Ndugu zangu, kama alivyofanya manabii, wakati kuna ugumu sana, ndio Mungu alizungumza kupitia watu wake na watumishi wake. Kwa hiyo tumewapenda, na tumaletea injili dakika chache, ili angalau uweze kupata kile kitakusaidia uwe karibu na Mungu, ili usikose uzima, kama mwalimu vile amefundisha. Maana kwa sasa Kuna watu wengi ndio unaona sasa hivi tangu kuzuke janga la ugonjwa, shetani amepiga makofi, maana watu wengi wameacha kwenda makanisa, watu wengi hawaombi, shughuli zinaendelea kawaida. Na unaona shughuli zilizobakia ilikuwa ni mbili tu, soko na biashara za pombe. Hizo zilikuwa halali, lakini ya Mungu ilifungwa, maana ilionekana wazi ya kwamba hiyo shughuli ni haramu. Kwa ndugu zangu, unapotaka kujua jambo hili linatangaza kuja kwa Yesu, unaangalia Biblia jinsi inavyofundisha, alafu unapata kuelewa Mungu alikuwa anataka watu wake waweze kuelewa nini na nini haswa. Kwa mfano, msomaji wangu, ningependa nipende kitabu cha Amosi 5:17 tunapoelekea kumalizia.
Naam.
Ndio unaona saa hizi watu wengi wamekosa barabara, hawaelekei, hawaelewi kuelekea wapi. Alafu mimi ningependa labda wewe kama msikilizaji unasikiza hii sauti, hebu fungua upeo wa ufahamu kidogo. Kwa nini kwa sasa wako wapi wale manabii walikuwa wanafanya miujiza stadium? Nakuru inajaa. Leteni viwete, vipofu watatembea, vipofu wataona, viwete viziwi watasikia. Hawa watu sasa hivi wako wapi? Ndugu zangu, umewahi kujiuliza swali? Ndio maana inatakiwa ujue ile miujiza huwa mnafanyiwa kanisani si original, ni fake. Maana imekuja original ugonjwa wa corona, kimya, hakuna sauti. Soma mwalimu.
Amosi inasema hivi, kitabu cha Amosi 5:17, pumzi ya Mungu inasema tena, katika mashamba yote ya mizabibu
5:17. Ehe. Tena. Ehe.
kutakuweko kulia, kwa maana mimi nitapita katikati yako, asema Bwana.
Ehe. Basi ndugu zangu, siku za mwisho dalili za kuja kwa Yesu ndugu zangu ni kilio wala si kucheka. Itakuwa hakuna furaha, hakuna kubugia matunda ya raha ambayo mnapenda kuyasikia na kuyaona, hiyo hamtaona dalili za mwisho. Ndio maana unaona saa hizi Mungu ameachilia mabaya ya kuja. Aliongea katika Kutoka 16:25, aliambia Waisraeli, kama mtakataa wala mtakubali kutii maagizo yangu, nitawaachia magonjwa ya Misri yaweze kuwapiga, lakini mkikubali na kutii mtapona. Mkikataa, ndugu zangu, mtaangamia. Kwa hiyo ni wazi ndugu zangu, Mungu ametangaza, na huenda kutokea ugonjwa mwingine mbaya kuliko huu baadaye. Alafu ukitokea sasa, sisi Wakristo tutarudi tena manyumbani tujiulize, ndugu zangu, wako wapi wale wachungaji watendaji miujiza? Wako wapi? Wakristo mnasikiza ndugu zangu. Leo hii msomaji 24:24 kitabu cha Mathayo.
Naam. Ehe.
Wako wapi wale ambao walikuwa wanaponya viwete na viziwi? Kila siku mmepakwa mafuta makanisani, mnaangushwa. Hii ibada zimeendelea kwa kawaida kwa miaka mingi. Na ukijaribu kuongea miaka ya nyuma, watu wanasema huyu mtu mhubiri ameingilia kanisa, au labda wewe anachokozoa imani ama anachokonoa imani. Soma.
24:24 Mathayo. Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ndio Biblia ilisema kutatokea makristo watakaojiita mayesu wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Wengi wanakuja, watatoa ishara kubwa. Kwa Mungu alionya ndugu zangu tangu zamani, na hiyo ni zamani ni wazi. Kwa wale manabii wakija, Biblia ilisema watafanya miujiza, watafanya ishara. Lengo na kubwa na madhumuni wapate kupoteza hata yamkini walio wateule.
Wateule.
Sasa ndio tunauliza leo swali hili. Hawa manabii wanaofanya miujiza ya kuponya magonjwa wako wapi? Kwa nini hawasaidii serikali? Hata wewe na hata acha hiyo. Hapo nyuma tumekuwa na ugonjwa msomaji.
Naam.
Tumekuwa na ukimwi tumekuwa na kansa.
Kabisa. Aha.
Si watu wanakufa?
Naam.
Kwa nini hawajaponya hivi? Kwa nini zingine zote wanadai wanaponya? Viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa.
Hatari sana.
Yes, ni hatari msomaji. Kwa hiyo maana wa Kristo ni wakati wa wewe kufungua macho usome Biblia. Usiwe mtu wa kubishabisha na kufuata imani ya miujiza ya uongo na miujiza tasa. 7:15 Mathayo, ikielekea kumalizia twende.
Inasema hivi, kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Naye pumzi ya Mungu inasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Onyo lilitolewa. Si mbuzi. Ndugu zangu Mkristo, hiyo ni methali Mungu alitumia na ni kali. Kuna mavazi na kuna ngozi ndugu zangu ambao wanavaa. Na hii ngozi wanavaa imetumiwa kwa miaka mingi sana. Ndio maana hata hapa uwanja si mara ya kwanza hawa walimu kuhubiri hapa. Wamehubiri mara nyingi na mwisho namalizia na ndugu anakuja kuwanja kwa sababu watu hawataki ukweli. Ukiambiwa huyu nabii wako ndugu zangu anafundisha uongo, uko tayari kuleta fujo au kwenda kule kuripoti. Oh, tumeingiliwa, walifundisha, ilikuwa ikawa.
Lakini leo tunajiuliza swali, wewe uliza nabii wako, mpigie simu unaye. Mwalimu Dasha anamjua. Kuna nabii hapa mwalimu anajulikana sana.
Anajulikana vizuri.
Tunamjua eh?
Naam.
Hii ugonjwa unaendeleza yuko wapi? Mbona haongei, yuko wapi?
Amejificha.
Mbona sasa haongei? Kwani ni wako wapi? Kwa hiyo ina maana ndugu zangu wa Kristo, hii miujiza mnafanyiwa kanisani yote ni fake. Hakuna original, fake kulingana na Biblia. Hawajawahi kuponya magonjwa. Lakini wao walifanyiwa kifua macho, ndio maana mnajaa huko ndani. Unajua watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Sasa ukinunua vitu ulete makanisani ujaze, ndio imeendelea. Kwa ndio maana Mungu amekasirika, ataachia tu hivyo. Ndio maana amesema kwa Biblia, mkiendelea hivyo nitanyamaza, sitaongea, nitajifanya sioni. Nitakaa kimya namna hiyo, mtaangamia, mtanililia lakini sitasikia. Siwezi kusikia. Nitaziba sikio langu, maana nyinyi watu pia vile vile mlikataa mkaziba. 7:14 Nyakati wa Pili, soma hiyo.
7:14 Nyakati wa Pili. Naye pumzi ya Mungu inasema hivi, kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, pumzi ya Mungu inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Mambo ya Nyakati wa Pili. Ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu.
watajinyenyekesha.
Kwa swala la kwanza ndugu zangu wa Kristo ni kujinyenyekeza, si kwenda kwa nabii. Haya ametaja nabii msomaji.
Hapana nabii hapo.
Ni kufanyaje?
Kujinyenyekesha na kuomba.
Alafu na si kuombewa, imesema kuombewa.
Hapana, kuomba bi maana ni nafsi, mtu binafsi.
Kufanyaje? Mtu binafsi na Mungu, sawa eh?
Naam.
Kwanza nyenyekea, alafu omba.
Na kunitafuta uso
Oh, kutafuta nini? Uso wa nani?
wa Mwenyezi Mungu
Watu wengi sasa wa Kristo hawatafuti uso wa Mungu. Kwanza wanatafuta nabii. Mungu anakuja namba 2. Endelea.
na kuziacha njia zao mbaya,
Basi kuacha njia mbaya ndugu zangu unazijua nyingi sana. Mojawapo ya kwanza, jiangalie na Biblia, jimulike kama kioo. Amri za Mungu ndio kioo. Wewe jiangalie, unashika au umezipa mgongo? Maana ukizipa mgongo, Mungu pia anakupa mgongo. Endelea.
basi nitasikia toka mbinguni
Basi ndio Mungu anasema nitasikia kutoka mbinguni.
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Basi hiyo ndio Mungu amesema. Na hawezi kuponya nchi kama hali ndio hii, ndugu zangu. Hawezi kuponya nchi. Kwa sababu Mungu ataponyaje nchi wakati ndugu zangu leo tuna manabii na hawana majibu? Wewe unaonaje ndugu zangu, Waisraeli wako Babeli, lakini Danieli yuko msomaji na hatoi jawabu. Inawezekana?
Hatari sana,
Yeremia yuko na hatoi jawabu.
haiwezekani.
Suluhisho hakuna, suluhisho hakuna.
Hakuna.
Hiyo ndugu zangu ina maana hamna manabii. Ina maana ndugu zangu wale mlioko nao ndugu zangu ni manabii wa dunia hii. Ni wale wenu, wale wa kutengenezwa na wale wa ndio maana hawaongei. Unakumbuka kisa cha Elia na wale manabii 450 wa Baali?
Naam,
Waliomba wakajikoroza koroza, msomaji, majibu yalitokea.
hayakutokea.
Kwa nini haitoke? Kwa sababu Mungu hajibu. Ndio maana sasa hata mkiomba hatajibu. Kama ni Mungu nacho alivyosema kule Molo ni kwamba ugonjwa umetokea, lakini hata risasi haitoi.
Naam,
Kwa nini wameshinda kupiga risasi? Kwa sababu hawawezi. Risasi ndugu zangu haiwezi kumaliza ugonjwa mwalimu wangu. Wala makombora haiwezi ndugu zangu. Dawa ni hiyo Mungu amesema, ni watu kunyenyekea, kuomba na kutafuta uso wa nani msomaji?
wa Mungu.
Alafu jiulize nabii wako kwa nini hana suluhisho? Maana suluhisho kubwa liko kwa Mungu. Kwa nabii hakuna. Kwa makanisa ndani pia hakuna. Hali inaendelea kuwa mbaya. Hali inaendelea kuzorota. Hali inaendelea kuharibika. Angalia ndugu zangu, kama kuna wakati ambapo unafaa Wakristo kuweza kukaa karibu na Mungu na kuwafundisha watoto wao kutii maagizo ya Mungu, ndugu zangu wa Kristo, wakati ni sasa. Fundisha watoto. Maana sasa hivi umesikia kama vile tumesema kule Molo, sasa hivi shule zimefungwa takriban mwaka mzima. Kinachoendelea sasa watoto wanaendelea kupata mimba, wanakuwa wazazi. Ina maana mwaka ujao wakifungua, ndugu zangu, wengi watakuwa ni matani si shule msomaji.
Naam, inaendelea.
Hiyo ndio kazi inaendelea. Matokeo ya dhambi chini ya jua. Kwa ndugu zangu wapenzi wanaosikia sauti hii, ndugu zangu, chukua muda wako maalum kusoma neno la Mungu, jiepushe na manabii waongo. Tumehubiri chini ya mti muda mrefu sana hapa. Kuna wakati nilihubiri hapo, mwisho wake Land Cruiser askari iliingia hapa, kwa sababu watu hawapendi ukweli, na ukweli wote mwaleteni. Pia maandiko ya Mungu, jivunie kuwa Mkristo ili siku ya mwisho. Msomaji, tunasema Mathayo 22:29, Mathayo, tuweze kuomba tuelekee tunapoelekea sehemu zingine. Kwa ndugu zangu, Biblia unayosoma, kama ukijua Kenya hakuna nabii wa Mungu sahihi, hakuna. Hiyo ni kwa ukijua ndugu zangu. Tuna wahubiri wa injilisti, tuna walimu na wale wengine na madaktari kadhalika.
Lakini nabii hawako. Wangekuwepo korona ingekuwa ishapata suluhisho. Twende
Mathayo 22 inasema,
29. Maliza.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu alijibu akawaambia,
mwapotea kwa kuwa hamyajui
watu wanapotea si kwa sababu wamesoma sana, kwa sababu hawajui maandiko wala
maandiko wala uweza wa Mwenyezi Mungu.
hizo vitu mbili, kukosa kujua Biblia, kukosa kujua uwezo wa Mungu. Ndugu zangu, tunapotea. Kwa wapenzi wa Kristo, watu wa Salgaa, someni maandiko. Tutarudi tena maandiko panapo majaliwa, tutaendelea kuwaletea habari njema ya Mungu ambayo unaiona kwa macho, si kavu bali kwa wazi. Kwa hiyo tuweze kuomba jioni leo na kumalizia mkutano wa leo, tuachie amani ya Yesu Kristo. Endelea kuomba Mungu, endelea kumtii Mungu, endelea kusoma Biblia. Acha kutegemea manabii na wanadamu, tegemea Mungu. Hata huyo nabii akishikwa na korona, mnawajua leo hawatabaki, wataenda. Ina maana wao pia Mungu hakuwatuma. Mungu hakuagiza. Kwa hiyo tuweze kuomba. Ningependa Mwalimu Vincent uweze kutufungia kwa ombi na kumalizia sasa. Tumekuja tu hapa habari, ndugu zangu, wakati mambo yatakuwa yamefunguka sawa, tarudi tena. Tutapiga kambi hapa wiki mbili kama kawaida, wapeni Injili.
Naam.
Mwalimu, karibu uweze kutufungia kwa ombi. Mungu amani aweze kuwabariki wakazi wa maeneo hii. Asante sana.
Basi popote ulipo mpendwa, ni vizuri pekee ambao tunakurudishia sifa na shukurani ziweze kuja upande wako. Tumekuja maeneo haya kwa ajili ya kukumbushana maneno yako, yale ambayo tumeweza kuyapanda yawe yenye manufaa katika wakaaji wa eneo hili. Awali ya yote, Padre, tunapoendelea na safari yetu, tunazidi kukuomba uwe pamoja nasi. Naomba haya machache kupitia katika jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Amin.
Amen, amen. Asante sana.